Clean. Stop the devil watching over me. Let's penetrate the deep. It cut my skin, my belief. It's getting hard with no friends around. Believe me when we lie, love is falling apart. Love is a shell, my darling.
Good afternoon. Thank you so much for this award. I want to thank Emirates Aluminium for awarding me with this award. And at the same time also, I want to thank the fans that voted for me. I think it's a great honor for me. It's a great honor also for the club, because I wouldn't have achieved anything without the club. Therefore, I would also love to thank my fellow teammates. They did so much for me, and it's just a way of paying back for my team, Simba. As a player, I believe I have to do the best for the team. And at the end of the day, if people appreciate it like this, I thank so much. All glory goes to God. Thank you so much. Well, this award means quite a lot for me. Last season, if you remember very well, I never got any award concerning the Player of the Month. But at the end of the season, I managed to get the Player of the Year, which was also very good for me and also for the club, I think. But concerning this award, it brings about good morale in my career also. And for the team, I think it gives us a lot of encouragement as players to work extra hard and to work for the team. Therefore, I remain thankful to all the fans that voted, and it also shows that a lot of people are following up our progress in the field, which is quite good. I thank you also for Aluminium Emirates for coming up with this initiative. It's quite good, and I just want them to be encouraged, and may they continue. Then your second questions are concerning awards. As a player, the first thing that you have to put in front is the team. So the awards will come later. The best is the team should be progressing. And I think coming from a different country, when I see my team progressing, my team growing and performing very well, it motivates me. It's not about me, it's not about any player, I think. It's about the team. These awards are just there to motivate us, to encourage us, and to push us to an extra mile. Otherwise, the team, if we get the trophy, obviously in the VPL, we get the trophy for Mapinduzi, and all those are the major trophies. Otherwise, personal achievements without the team comes second. Thank you so much.
Asante. Kwa mara nyingine tena tumekutana kwenye tuzo ya mchezaji bora wa mwezi, ambapo kama mnavyofahamu tuzo hii imeanza mwezi wa pili. Kama alivyochukua mara ya kwanza alichukua Luis Miquissone, lakini ya pili ikachukuliwa na Onyango na sasa amechukua CLATOUS CHAMA. Kama Emirates Aluminium tunaenda extra mile sasa, kwa sababu hatutaishia hapo, tunakwenda na michuano kama inavyokwenda. Hii ni nje ya mkataba. Yaani alichokifanya Chama hapa ni ndani ya mkataba ambao tumeingia na Simba, lakini kuanzia hatua ya robo finali kutakuwa kuna kitu tofauti, ambapo kwenye mechi za robo finali Emirates Aluminium kuongeza morali kwa wachezaji wa Simba na kuongeza uzalendo kwa nchi, kwa sababu unajua kinachofanyika inapo achieve Simba basi ina achieve nchi, inapo achieve nchi inatamkwa vizuri nje ya nchi, nje ya mipaka ya Tanzania, na Emirates yenyewe imo ndani ya nchi ya Tanzania. Kwa hiyo kama kampuni ambayo ni ya kizalendo kutoka nchini Tanzania, Emirates Aluminium, tunatangaza rasmi kwamba hatua ya robo finali ya michuano hiyo ambapo Simba watacheza mkondo wa kwanza Afrika Kusini dhidi ya Kaizer Chiefs. Mechi ya kwanza kutakuwa kuna tuzo ya mchezaji bora katika mchezo, yani man of the match. Hii inamaanisha achana ile man of the month ambayo amechukua hapa, kuna man of the match ambayo itakuwa ni tofauti na ile tuzo ya mwisho wa mwezi. Hivyo basi Mchezaji atakayechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mechi za robo fainali kwenye mkondo wa kwanza na mkondo wa pili. Mkondo wa kwanza atachukua milioni 2.5 kwenye mechi moja, na mechi ya pili vivyo hivyo itakuwa milioni 2.5. Kwa hiyo kama Simba watakwenda hatua ya nusu fainali, hii tuzo itaendelea ya man of the match, ambapo pia kwenye nusu fainali mkondo wa kwanza milioni 2.5 na mkondo wa pili wa nusu fainali ni milioni 2.5. Kwa hiyo jumla ni milioni 2, ni milioni 10 ambayo ipo. Kwa hiyo hii ni wachezaji wenyewe wa Simba kwenye kujituma, na nafikiri wataongozwa na mtu ambaye anatupa zile data, match analysis wa Simba, atakuwa anatoa takwimu kutokana na hali ya mchezo utakao unaendelea mpaka mwisho wa mchezo, atagundulika ni nani ambaye atakuwa ameshinda. Kwa hiyo nafikiri wachezaji wa Simba wameshaambiwa na hii itaongeza morali nafikiri. Kwa Emirates nafikiri kwa mwezi huu sisi tumeintroduce kitu kimoja kwenye bidhaa zetu.